Hey, mambo vipi? Please usisahau kusubscribe na kulike na kushare videos kwa ajili ya support yenu. Leo nitaelezea mada kuhusu punyeto. Nitaelezea madhara na jinsi ya kuepuka kupiga punyeto. Punyeto au maarufu kama kujichua, hiki ni kitendo cha mwanamke au mwanaume kujiridhisha kimahaba kwa kusugua sehemu zake nyeti, aidha kwa kutumia kimiminika laini, inakuwa aidha mfano wa mafuta, sabuni, maji ya moto au hata mikono mikavu. Anakuwa anasugua mishipa ili kufika kileleni. Punyeto ina madhara mengi sana kiafya, hasa kisaikolojia na hata kimwili. Madhara hayo ni kama yafuatayo. Nimeweka kiufupi tu. Ya kwanza kabisa kuna kumaliza nguvu za kiume. Punyeto inachangia sana katika kumaliza nguvu za kiume kwa sababu mtu anakuwa anasugua misuli ile, mwisho wa siku inabaki imesinyaa. Pia mtu anakuwa na tatizo la kufika kileleni mapema. Hii inatokana na kujichua kwa muda mrefu ambao misuli ile inashindwa kusimama wima, na hii inatokana na kwenye punyeto na kwa muda mfupi unakuwa unamaliza haja zako. Madhara yake mengine ni kama uchovu wakati wote, maumivu ya nyonga, maumivu ya kiuno na migongo. Kwa hiyo inashauriwa punyeto ni bora kuacha, yani ili kuepuka madhara haya. Mambo ya kuzingatia sasa ili kuacha punyeto ni kama yafuatayo. Ya kwanza kabisa inabidi uache kuangalia picha za ngono, huwa zinachangia sana mtu kufanya hiki kitendo. Pia inatakiwa ufanye mazoezi na ushughulishe mwili wako. Pia kitu kingine, usipende kujishikashika sehemu nyeti mara kwa mara. Pia inashauriwa usikae muda mrefu maeneo kama bafuni au chooni, na unatakiwa kutumia muda mwingi sana ambao huna kazi kupumzika. Hii pia inasaidia katika kupumzisha akili. Na pia hili tendo ni hatari sana, hatari sana especially kama umeoa, unakuwa na asilimia kubwa kupunguza nguvu zako za kiume, kuletea matatizo katika ndoa yako. Kwa hiyo inashauriwa kuacha punyeto kwani ni hatari sana. Sasa kuna njia nyingi nyingi kama hizo tulizoongea, kwa unatakiwa ufuate ili kuweza kuiacha. Karibuni sana.